Umeenjoy mpira leo, magoli 5, alama 3. Kwa mashabiki wa Young African, wewe ni shabiki mmoja ambao umefurahia hii ya leo, kwako wewe imekuwaje?
Ukiniambia nimefurahia kidogo nakosea. Mimi naitwa Malaika wa Simba, siwezi kufurahia. Yaani shughuli ya jirani yangu mimi naenda kushiriki kuangalia kwamba nini yajayo. Lakini yajayo imeonekana kwamba Yanga leo ameshinda. Ameshinda, lakini ameshinda goli 5. Ameshinda goli 5. Kiukweli amepambana. Amepambana kashinda goli 5. Lakini hata sisi na pia hata sisi tulimfunga goli 4.
Nani?
Huyo Fountain Gate tulimpiga goli 4 bila. Na yeye pia kampiga 5 bila. Kiukweli amejitahidi. Yanga amecheza mpira mzuri na ameshinda kwa kila ambacho amekihitaji kushinda. Kiuhalisia kwamba leo nimeona Fountain Gate ndio mara ya kwanza wanacheza hawajui wao wafungie wapi. Fountain Gate. Yaani Fountain Gate wamecheza mpira hawajui wafungie wapi. Sawa. Kwa hiyo kwamba nimeangalia Fountain Gate ni kwa timu mbovu. Kiuhalisia Fountain Gate ni timu mbovu. Ila kuna shida kidogo. Leo Dube amejitahidi kufunga lakini ameshindwa kufunga. Yule Dube yule, mimi niseme Dube tayari ashalogwa tena. Na Dube amelogwa, ameshalogwa tena.
Moja tu.
Sawa.
Mechi hii tu.
Na yule amelogwa amefunikwa na roho ya umauti. Sababu na ndio Dube na Ateba wanafanana.
Royal Mouth.
Yes. Wamefunikwa roho ya umauti. Ina maana wamekuwa wazito. Siku zote maiti inakuwa ni mzito. Hiyo ni sawa na Dube. Dube sasa ni mzito. Ina maana goli aliona baada ya kufunga yeye anapiga kitete. Unaona pale jamani. Sawa. Kwa hiyo Dube na Ateba ni ba mdogo na ba mkubwa.
Kwamba hawatofautiani.
Hawatofautiani kabisa.
Kwamba sio bora kuliko Ateba.
Sawa. Dube na Ateba wao ni kitu kimoja. Wao ni ba mkubwa na ba mdogo.
Performance ya leo ya Yanga haijakucheza kidogo, shabiki wa Simba.
Akiuhalisia niseme kisoka. Niseme kisoka. Kiukweli Yanga amecheza mpira leo. Kidogo yani kidogo. Ngoja, kidogo. Yaani umesikia? Kidogo. Yaani nikisema sana nakosea. Kwa sababu wamecheza ushubwada nao pia. Yanga amecheza ushubwada lakini kidogo amejitahidi katika mchezo wa soka amecheza. Sawa. Lakini kiuhalisia kwamba hatuwezi kuhama.
Mashabiki wa Simba wamesema kwamba uwanja wanaondoka huu.
Umesikia? Hiyo ni hadi kweli ipo, lakini kwamba Simba tunasema hatuwezi kuhama. Tutafanya kila njia tunashinda hapa tuhama. Wao wanasema kama kweli.
Eti mmeanza kulogwa na Yanga.
Yanga wao mechi juzi umeona juzi, mechi yetu juzi. Sawa, watu wameingia fanya mazoezi kabla muda. Na kati sisi ndio tuna mechi yetu. Maana yake huo ni uchawi. Yanga wanafanya kila aina mbinu kuhakikisha Simba hapa tunahama. Sawa. Lakini wao wameingia hapa kwa ajili ya kuja kutuataki sisi. Sio kwa ajili ya soka. Yanga hawajui mpira ila wamekuja hapa kutufukuza sisi Simba. Na Simba sisi tukiangalia sana, tukiona hali ni mbaya tunahama.
Mnaenda wapi sasa?
Twenda Azam.
Chamazi.
Twenda Chamazi pale.
Chamazi kumenoga.
Chamazi kule ni uwanja ni wetu naye pia. Ule ni uwanja ni wetu naye pia. Kwa hiyo kama tukiona hapa hali yetu inazidi kuwa mbaya, kwa sababu haiwezekani kwamba kila mechi jana, mechi jana, jana wachezaji wale wa Singida Black Stars kuanzia dakika ya kwanza, dakika ya kwanza tu wana hasira. Wana hasira, hakuna mpira kama ule mwandishi habari.
Kwa hiyo wanasema tu kwamba mnashinda lakini hamna furaha.
Hakuna.
Mpo kileleni lakini furaha hamna.
Niwaambie kitu kimoja. Kwanza Simba msimu tumeanza tu tusema kwamba tunasuka kikosi.
Nyinyi
Sawa, ndio slogan yetu. Lakini Yanga wanashangaa mbona kadri ya siku zidi kwenda hawa Simba wanashinda tu. Na ndio maana wamesema kwamba Simba la bebwa. Ndio msemo wao. Kila mechi penalty. Sawa. Lakini Simba mfumo wetu tunasema tunasuka kikosi na kikosi hiki kitasukwa mpaka kama tunachukua.
Wewe? Kwa pointi moja mlio.
Hiyo pointi moja kubwa sana kwenye soka, pointi moja ni kubwa mno. Kwenye soka pointi moja kwenye kuchukua ubingwa ni kubwa mno.
Sasa alama 3 zao zipo kwenu.
Unasema
Alama 3 zipo kwenu.
Moja, niwaambie, mimi ngoja, niwaambie malaika Simba naongea hapa. Malaika wa Simba naongea hapa. Sawa. Yanga. Yanga. Hao nisikie. Yanga wakichukua kombe msimu huu. Yanga wakichukua kombe msimu huu, sawa. Msikizeni. Msikizeni naidi hapa, sawa. Wachukue misumari ya jahazi. Wachukue misumari ya jahazi, sawa. Alafu wanivue nguo zote. Sawa. Alafu baada ya kunivua nguo zote wanichukua mimi wanipeleke pale stadium pale kwa Mkapa. Sawa, wakaniuliza hivi kama Yesu alivyosulubiwa na mimi nisulubiwe.
Shetani mwenzako anakimbia.